Na ujenzi unaendelea ndani ya soko letu. Tumeshajenga shimo la machinjio ambayo tunatarajia muda wowote tunaweza tukaanza mnada wetu. Tunamshukuru kwa hilo, kwa kupambana kwake Mheshimiwa Diwani, na pia tunawashukuru wafanyabiashara wote ambao wanaojenga maendeleo ya hili soko letu, wasikate tamaa, wazidi kuliendeleza, na Mungu akipenda ndani ya mwaka huu au ndani ya miezi miwili hii ijayo tutaanza mnada wa nyama choma rasmi. Nina imani hiyo kwamba kwanza nina imani na uongozi uliokuwepo ndani ya hili soko, ninamwamini diwani wangu hajawahi kuniangusha, ninawaamini wenye viti wangu wa mtaa wote hawajawahi kuniangusha. Tunaposhirikiana kwenye kazi ni kazi zinafanyika, na ndio maana mpaka hapa tulipofika majengo yako vizuri, huduma ziko sawa, tuna bucha linaendelea kufanya kazi, tuna huduma kubwa ya vyakula, duka la vyakula, vinywaji linaendelea kufanya kazi, na pia tuna imani kwamba wafanyabiashara waliokuwepo humu hawajaweza kukata tamaa. Soko letu ni soko litakalokuja kuwa la kimataifa, na kama mtu yoyote anahangaika kwa ajili ya kutafuta nafasi, tunamkaribisha kwenye soko letu la Picha Ndege, kata ya Picha Ndege, Lulanzi. Ni soko zuri sana ambalo halmashauri waliona kwa mapana na kwa marefu kwamba linastahili kuwa soko. Tunawaita tena wasichelewe, kwa sababu nafasi itakapokuja kujaa watakuja kutafuta kwa namna nyingi sana. Mama Samia, bila kumsahau mama yetu mpendwa, mama anayejali binadamu, mama anayetupenda, mama anayepambana kwa ajili ya taifa lake, mama anayehitaji wanawake tusikate tamaa. Kama aliweza kutuvua ndoo za maji kuhangaika, nina imani hata sisi wamachinga wafanyabiashara anazidi kutupambania na azidi kutuongelea kwa paza sauti ili tuweze kupata mikopo yetu, ili tuweze kuifanyia kazi. Namtakia kila laheri na maisha marefu mamangu Mama Samia, ili azidi kusonga mbele kwenye kazi yake.
Shabani Mumba, na miaka 70. Mimi nauza sabuni kwa kutokana na vitu vyenyewe. Watu wakija wakiweka biashara zao na wateja watakuja. Sasa wakiangalia wanaona ni majengo matupu tu yamekaa, mteja atakuja nunua nini?
Wasimamishe maeneo.
Sana ni majengo mazuri, mnada wa mbuzi upo, nani choo tayari, cha kuendea tunacho, karo la nani tayari, lakini sasa wafanyabiashara wamekaa kimya, wamekaa majumbani, atakuja nunua nini?
Luumba ni mfanyabiashara wa vitu vidogo vidogo, mboga mboga, vitu vingi tu vya sokoni kwa ujumla. Ushauri wangu ni kwamba diwani wetu anajitahidi sana kuhimiza watu wajenge na wafanye biashara. Kwa nyongeza, kwa kushirikiana pia na viongozi wengine, wangewaondoa wale ambao wanafanya biashara sehemu zisizo rasmi, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo limeteuliwa kufanya biashara, ni soko la halmashauri. Kwa maana hiyo, ili pachangamke, wachukue nani hao wafanya wa mnada hawa nini wanaita hawa warumba, alafu na nyama choma pia iwepo.
Warumba.
Watu watachangamka, watavutiwa kwa sababu sehemu imeshakuwa nzuri na imechangamka na ni sehemu ya barabara. Kwa maana hiyo, nawaomba wenzangu wafanyabiashara wote wavutiwe na sehemu hii.